Majina naitwa Oriati B. Mr. Speaker, mimi nashangaa sana na nchi yetu Mr. Speaker. Yaani kuna wale bado wana support William Samoei Ruto. William Ruto venye amenyanyasa wananchi na venye bado ananyanyasa wananchi Mr. Speaker. Mtu anaingia hapa anasema Ruto 10 tena na yeye atingiziki. Mr. Speaker, nashangaa sana. Nataka kwenda kwa mada. Nataka kwenda kwa mada Mr. Speaker. Nataka kusema hivi. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba mahali popote umeona Raila Amolo Odinga, mahali popote umeona Raila Amolo Odinga, umeona William Samoei Ruto, I want you to know one thing. Those are life destroyers. Do not put your vote there. Tunataka new liberations, tunataka new leaders. Tunataka maviongozi wenye wanaweza tupeleka mbele. Hatutaki maviongozi wenye wanatupeleka nyuma Mr. Speaker. Wananchi wameumia, Wakenya wameumia. Then mtu bado anasema Ruto 10 tena, na unasomesha mtoto, unaona shaifanyi, unaona NHIF ilitolewa. Kumbavu wewe. Nataka kusema hivi, naona wale wanasiasa wenye walikuwa wanasema William Ruto ni mbaya, naona wale wanasiasa wenye walikuwa wanasema eti William Samoei Ruto mkono yake imejaa damu. Saa hii wanasema eti Ruto 5 tena. Nimeona Joe anasema ya kwamba Ruto 5 tena. Joe alikuwa anawekea watu hata venye Ruto anadanganya watu kwa simu. Then Joe alikuwa anasema hivi, hawezi ungana na Ruto, hakuna kitu anaweza fanya na Ruto. Lakini saa hii Joe anasema, asa Joe anasema eti Ruto 10 tena surely. Na Wakenya wanaumia, Wakenya wanachinjwa kama ng'ombe. SHA imeletwa. Education system ni mbaya. Mimi nataka kuambia wananchi, tafadhali. Gachagua alisema hataki president. Gachagua alisema yeye anataka tu William Samoei Ruto out. Na yeye ndio solution, yeye ndio coach. So Gachagua akikuja kuwakomboa Kenya, kwa nini mnakataa? The truthful man anakuja na kura kutoka Mount Kenya. Wewe unasema Gachagua mali Gachagua hako hautaki kuona. Na Gachagua ndiye anataka kutoa Ruto. Kwa sababu Raila ametuambia yeye ana collect data. Ana collect data na kila siku tunakuwa kwa hii bunge tukiambia Raila Amolo Odinga hii serikali ni mbaya, kwani haonangi? Bado hiyo data yenye ana collect ni gani? So mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga hakuna data una collect. Already Ruto ni mbaya. Baba, wachana na Ruto akufe kifo yake. Raila Amolo Odinga, wachana na Ruto akufe kifo yake. Na wananchi wa mavijana wanakuja hapa wanasema Ruto 5 tena, na uko na familia kule nyumbani, mama yako anakuongoja. Huwezi tumia hata mama yako 10 bob. Wewe unakuja una support Ruto. My friend, mimi nataka kuambia Kalonzo. Kalonzo amesupport Wajaluo kwa muda mrefu. Kalonzo, kama wewe ndio unaweza toa Ruto, then toa Ruto aende nyumbani. Kalonzo ni mwanaume pia. Kama huwezi leta nyanya yako anaweza. Kalonzo pia ni mwanaume. Kalonzo pia ni ndume. Mimi naambia Kalonzo, Kalonzo hauna bad future, hauna bad name. Kalonzo sio mtu wa anahusiana na mambo za damu. Kalonzo, kama unataka kusimama, sisi tutakusupport. Hatutaki mapuppet, hatutaki watu wanatugeuza biashara. Tumechoka. Tunataka serikali yenye pia sisi tutapata share yetu. Yes. Hii kitu imekataa. Imekataa kwa Wajaluo, wacha Wakamba wachukue. Kuna Mjaluo atakuja atachukua. Hatukuzaliwa na president. Kama imekataa kwa Wajaluo, wacha iwashinde, Kalonzo achukue. Whether siku moja mimi Mr. Speaker, mimi kama Oria nitakuja kukuwa president wa nchi na nitakuwa wananchi. Unasikia? So mimi bado ni Mjaluo. Na kama sasa imeshinda Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, Raila accept the fact that imekataa.
Imekataa, tuwezi lazimisha baba, imekataa. Na Raila Amolo Odinga tunamheshimu sana, ametoa hii Kenya mbali sana. Kama si Raila sahi wote tungekuwa tumekufa. So naambia Raila Amolo Odinga, toka kwa hii serikali, hii serikali ndio mbaya, hatutaki hii serikali. Raila akitoka tu kwa hii serikali pap, mimi nitarudi kwa mkono yake, nitarudi kwa mguu yake, na ninaona Raila atarudi, atatoka very soon. So Mr. Speaker, sina mengi, lakini mimi naambia mavijana mwa focus.